Haya, tuketi chini katika jina la Yesu. Kaa chini kwa jina la Yesu. Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninacheza cheza, moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba, moyoni nimepata Yesu.
Mimi na Yesu.
Amen.
Tunapenda.
Amen.
Mimi na Yesu.
Amen.
Marafiki. Mimi na Yesu. Mapenzi tosha. Mimi na Yesu. Tunapendana. Mimi na Yesu. Marafiki. Mimi na Yesu. Tunapendana. Haleluya. Haya, tuketi chini katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, keti chini. Angalia, angalia, angalia mahali ya kukaa kwa jina la Yesu. Asante sana, asante. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana furaha? Nione kwa ishara ya mkono. Peperusha bendera ya Yesu, peperusha kabisa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ambia mwenzako we are going far. Mwambie tunaenda mbali. Ni wakati wa kuondoka. Ni wakati wa kusonga. Ni wakati wa kufunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ulikuwa umezoea shida, shida inaisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Shida na umasikini zinaondoka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hey, hebu tuone watu wanaekanga supu sukuma. Tuone hao watu wanaekanga supu sukuma.
Waliacha.
Hebu tuone kwa ishara ya mkono kama unaekanga sukuma supu. Haleluya.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Hebu tuone wale walipata kitu ya kuweka supu. Haleluya. Yesu asifiwe. Si ati Jumatatu ni miroho. Juma ngapi? Hiyo siku ingine sebebe. Hiyo siku ingine nini? Sagau. Hiyo siku ingine nini? Alafu Sunday mulele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema hiyo riswa. Riswa. Haleluya. Kwa sababu ni wakati sasa wa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati uone Mungu. Haleluya. Ni wakati ugeuzwe kuwa mwana, maana mwana urithi, mwana urithi, mwana urithi, mwana urithi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Inafaa tuanze kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mapenzi yako yatimize, yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba hiyo maombi, na hapa duniani unahangaika cha kukula, mbinguni hawahangaiki cha kukula, hawahangaiki, hawahangaiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati mapenzi yako yatimize. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile ambalo linafanyika mbinguni likufanyikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lile linafanyika mbinguni na likufanyikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku utaona Katika Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukibaki, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena
Misri naenda
Oh, mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena
Misri naenda Kanaani.
Oh, mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena
Misri naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka,
Sitarudi tena Misri naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena
Misri naenda Kanaani.
Haleluya. Hakuna kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ametuambia tumevuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akasimama akasema tunavuka. Kuna nchi Mungu ameandaa ambayo tunaivukia.
Amen.
Kuna nchi Mungu ameandaa, amekuandalia mahali pazuri, amekuandalia mahali pazuri uweze kukaa, uweze kuwa na amani, uweze kufurahia.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunafanya nini? Tunavuka. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mateso bye bye.
Bye bye.
Haleluya.
Mateso bye bye.
Ambia umaskini bye bye.
Wewe maskini bye bye.
Say goodbye poverty.
Bye bye poverty.
Goodbye poverty.
Goodbye poverty.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kukua Bwana, lazima uweze kurithi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kukula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeambiwa kuna ujumbe moja mzuri sana ambayo imeweza kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya Jumapili ujiandae uingie mapema sana ili usikose kiti, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe, wakati huo wa kunyakua wanakuanga wengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya Ijumaa Mungu akazungumza, kuna maono iliweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanachukua baraka za wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani alikuwa hapa Ijumaa? Bwana Yesu asifiwe. Maono ikatokea, ilikuwa imefika wakati Lucy Mungu anataka kumbariki, akaambiwa aruke hapa. Badala ya aruke, wenye wanaruka ni wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hawa watu wa kuchukua baraka zako, Sunday ingia mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna watu huwa wanachukua, wananyakua baraka za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa na ujumbe mkubwa sana, na ninajua kwamba Mungu anaenda kutenda makubwa.
Amen.
Haleluya. Kuna neno ndani ya Kumbukumbu la Torati. Leo Mungu ametuzungusha ndani ya kumbukumbu sana. Kumbukumbu la Torati 11. Tumeambiwa 11 11, lakini wacha tuanzie 11:10. Tuanzie 10. Bwana Yesu asifiwe. Ni nchi ambayo utaifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itakuwa ni nchi ambayo hautahangaika kitu ya kukula. Bwana Yesu asifiwe. Hautang'ang'ana, maana kuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ikifika tu labda ni usiku, wanakuwa na wasiwasi, sasa kesho nitakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Labda kasukari kameisha, sijui nitafanya nini ama nitakunywaje chai. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Mungu anakupeleka, Bwana Yesu asifiwe, ni mahali ambapo ikifika tu usiku, asubuhi uko na chai, hata tena uko na lunch, hata tena uko na sapa. Hauna wasiwasi ya chakula, hautakuwa na wasiwasi ya chakula.
Acha kuweka sukuma supu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuingia mahali, Bwana Yesu asifiwe, ambapo hautapatikana kwa viatu ya mtumba ukichagua.
Eh. Eh.
Haleluya. Hautapatikana hapo kwa 150 ya viatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utavaa kiatu zaidi ya 1,000.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa, kuna mtu hapa. Leo ni lini? Hata sasa hivi anaangalia masaa kwa sababu anataka kutaimiana na kishaki. Viatu ya mia ngapi, mia ngapi? Haleluya. Hebu sema hiyo riswa.
Yesu.
Riswa.
Yes.
Riswa.
Yesu.
Riswa.
Yesu.
Riswa.
Yesu.
Utaingia kwa duka ya viatu bila wasiwasi.
Hey.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi siwezi vaa kiatu mzuri na wewe uhangaike. Haleluya.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko wapi hiyo kiatu, Pastor Vero? Bwana Yesu asifiwe. Kiatu kama hiyo, haleluya. Kitu mzuri, haleluya.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Toka kwa maisha ya kuhangaika, maana wewe si yatima, uko na baba yako mbinguni.
Eh.
Acha kukaa kama yatima.
Eh.
Wewe sio yatima.
Eh.
Wewe sio yatima.
Eh.
Wewe sio yatima.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati Mungu aweze kubadilisha maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kuna watu washaanza kuangalia viatu yao, ni kama wakujiona wakitoka kwa nyumba asubuhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati Mungu anatembea mahali Mungu anatembea, hakika lazima baraka iwe, maana ametuambia ya kwamba kuna dhahabu madhabahuni, kuna dhahabu madhabahuni katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama kuna dhahabu, huwezi zungukia karibu na dhahabu na
Eh.
Hey.
ukose kuipokea.
Eh.
Sema lazima niipokee,
Lazima nipokee.
Lazima nipokee.
lazima niipokee.
Lazima nipokee.
Lazima nipokee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulisema maisha ya kutokanga nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka nyumbani ukiambia watu unaenda wapi? Unaenda Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Unapita majumba kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unafika town. Ukifika town unapita majumba kubwa kubwa. Ndio huyo wewe Runda, ndio huyo wewe Roslyn, ndio huyo wewe Nyari, ndio huyo wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Alafu unaingia Gachie.
Shinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna vile utatoka nyumbani uambie watu unaenda nyumba ushie Nairobi, kumbe unaenda ushago ingine.
Shindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Riswa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawacha mandizi nyumbani, mahali unaenda hapa Nairobi tena kuna ndizi.
Na makaburi. Na makaburi.
Rushwa.
Sema riswa.
Rushwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mambo ya watu wa nyumbani kutupata hapa na kuongea wakisema heri tu wangekaa hapa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema kitu riswa.
Riswa.
Haleluya. Maana ni wakati uishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hawa Warunda wako na nini na wewe uko na nini?
Amen.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si eti muwekwe hapa na huku hivi kuna matajiri wakiumia huko, nyinyi ndio mna donate damu. Rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile mnabebwa vibaya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mwana wa Mungu na ung'ang'ane uingie huko katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Pastor Luka aliposimama alisema anatamani kuingia Runda, ameongelea kwa madhabahu mahali kuna dhahabu na Mungu amemusikiza.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kutoka nyumbani unapanda gari.
Unaenda nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Unaenda ushago ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu to make the matters worse, unaenda room moja. Sema hiyo riswa. Na umetoka nyumbani kwa nyumba room tano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nchi mnayoenda kuingia si kama mlikotoka.
Yes.
Kuna mahali Mungu anawatoa.
Yes.
Unaenda kuingia vizuri katika nchi nzuri
Amen.
Yes.
katika jina la Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali kuna fana. Haleluya. Utakuwa una switch on, unapepetwa vizuri, unasikia kabaridi kazuri.
Amen.
Sio uchukue kitabu ya mtoto yenye imeisha unajipepetea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maisha ya kuchukua kitabu ya mtoto yenye imeisha ndio unajipepetea hivi.
Rushwa.
Sema riswa. Riswa. Riswa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone wale wako na kafani. Hebu tuone. Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tukue wana kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuweze kung'ang'ana, tuishi hiyo maisha ya juu juu, kwa sababu Mungu wetu bado tu ndio huyo Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Usipendange kuishi tu kwa slums. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe tamani kuingia kule ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jaribu tu uende hapa Rosewood. Bwana Yesu asifiwe. Uone kama utaingia vile unaingianga hapa Gachie. Bwana Yesu asifiwe. Hautaruhusiwa kabla uruhusiwe. Umeulizwa weza kufaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia mbinguni wakati mtatoka hapa mbinguni hamtapata huko masofa set. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hamutapata huko magari, hamutapata huko nini?
TV.
Ma TV hamutapata huko. Huko ni kuinama na kuinuka na kusema mtakatifu.
Yes.
Kwa hivyo ukiwa hapa duniani, dai kile ambacho Mungu unataka kupatie uweze kukipata kwa jina la Yesu.
Mtakatifu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si eti nikwambie nakuja maombi uniambie hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo ni kwa sababu gani?
Hakuna meza,
Hakuna kiti,
hakuna nafasi.
hakuna meza,
Hakuna curtain.
ati nyumba iko karibu na kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo kitu inafanya uniambie hauyuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na Mungu akutoe pale kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu ako na uwezo ya kukutoa kwa hiyo shida.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ako na uwezo ya kukutoa kwa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubadilishiwe maisha. Haleluya. Si eti kwamba unaomba na tena unaonekana wewe ni maskini, wewe uko barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atutoe pale kwa hiyo umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aachilie hiyo magari.
Amen.
Wacha aachilie. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kuna baraka ya mchangani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuipate siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afungue watu, wanunue magari, wanunue mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Ufurahie maisha Ungana na malaika na kumwabudu Mungu. Hiyo ni kama kweli ulitenda mazuri hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo umekuwa ukipitia, maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kudharauliwa, maisha ya kuchukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema hiyo maisha riswa. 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 Ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aweze kukuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Aweze kukubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si eti kwamba uwe unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie, sisi watu wenye tunavaa kanzu, Mungu anatuficha sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuficha mashida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu unaweza pata ana nguo tu moja, na kwa nguo zake zote hiyo nguo moja tu ndio mzuri, ndio mzuri. Na juu alienda nayo mahali akaambiwa ni mzuri, kila Sunday anaivaanga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imekuwa Sunday best. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si yatima. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi si yatima.
Si yatima.
Uko na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko na baba yako Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na yeye ndio mwenye mali yote. Bwana Yesu asifiwe. Usikose nguo. Bwana Yesu asifiwe. Usikose mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo roho riswa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akufungulie njia upate mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upate nguo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye, Bwana Yesu asifiwe, ndiye anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anang'arisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ufunguliwe katika jina la Yesu. Wacha huyo malaika mwenye ako leo, Bwana Yesu asifiwe, aingie kwa manyumba zenyu. Bwana Yesu asifiwe. Aende akufungue. Haleluya. Akuondolee shida, akuondolee kulia. Haleluya. Nchi ambayo mnaenda kuingia si nchi ambayo mmetoka, si mfano na mahali ambapo umetoka. Kuna watu tuko nao hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wakiwa peke yao kwa manyumba, wanakuwa katika machozi mengi sana, wanalia sana wakifikiria ile maisha wako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu afike kwako leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Afike kwa nyumba yako, akubadilishie maisha katika jina la Yesu Kristo. Abadilishe historia ya maisha yako. Yeye ndiyo mwenye fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ambia tu Mungu akupatie kibali. Kibali tu imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini unateseka? Bwana Yesu asifiwe. Mbona unateseka? Mbona unahangaika? Ni kwa sababu hauna kibali ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupatia kibali ya pesa, Bwana Yesu asifiwe, pesa ikikuona haitakuwa inakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuko na watu hapa, pesa huwa inawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Pesa inafanyanga kupitia kwa mikono yao, ni kama mtu amepitia kwa daraja, ni kama inavuka. Bwana Yesu asifiwe. Inapitia kwa mkono yako hivi, 5,000 ndio hiyo wewe umeipeleka supermarket, umetoka huko bila. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo roho riswa ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe daraja ya pesa kupitia. Haleluya. Usiwe daraja ya pesa kupitia zikienda kwa mwingine. Usiwe daraja, usiwe daraja. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe daraja ya pesa kupitia zikienda kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ziingie kwako na zitulie katika mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Ziweze kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ndiye mwenye fedha. Mungu Ijumaa Mungu akaweza kutuzungumzia akatuambia kwamba Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba ameona kitu mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo pia, mdomo, kusema mdomo ni kumaanisha masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo fitina na ndio tu bado mshene. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inazuia watu wengi sana kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, haleluya, wewe mwenye uko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Anza kuhepa mahali kuna mdomo, anza kuhepa mahali kuna hiyo fitina. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Mungu akitembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Torokea mdomo, torokea fitina. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii jambo ya ukiwa katika ploti mahali unakaa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unataka kufua nguo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wako hapa wanakaa kwa ploti, na ile ploti ina watu zaidi ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata kwa hiyo plot umekaa tu labda miezi ngapi? 3 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo miezi 3 unajua kila nyumba na vile inafanana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kila nyumba, kila nyumba umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya mdomo. Haleluya. Kwa sababu ya fitina. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaenda nini huko? Haleluya. Kama si fitina. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unakaa kwa wenyewe. Haleluya. Unaanza kumwambia Gai na mama nani, kwa nini uliweka hii kiti hapa bado ungeiweka hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati kama huku ingekuwa kwangu, hii TV ningeiweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kamshene hivyo ndio kanaanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa plot umekuwa wa fitina, umekuwa wa mdomo. Asubuhi unataimiana, mzee akitoka tu hivi pa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kugonga kwa nani? Kai nani hujaamuka baby? Bwana Yesu asifiwe. Amuka, amuka, toka tufue, maji itafungwa. Maji itaisha kwa tap. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaamusha mtu wa wenyewe, anaamuka, anaamuka na manguo kwa besheni, mnaenda hapo kwa mfereji. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kwa mfereji mnaanzia hapo mshene. Mshene inatamba kutamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ya mshene. Haleluya. Kuna mahali inakufungia. Bwana Yesu asifiwe. Wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu niliweza kuambia kwamba Adam na Eve walikuwa wanaishi vizuri sana katika shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Waliishi vizuri sana katika shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku moja shetani alikuja akawadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta mshene. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta fitina. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia Mungu alikataa msikule hii kwa sababu mkikula mtakaa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu walisikia walikula, na baada ya kukula walijipata wakiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Walifukuzwa kwa hiyo Garden of Eden ama waliendelea kuishi? Na mahali walienda, walienda kufanya nini? Kuhangaika ndio waweke kitu kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Fitina, mshene.
Kusingizia mtu, hiyo ndio mwanzo wa shida na mateso katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Achana na fitina. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na fitina, wachana na mshene. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia hakuna kitu mzuri yenye inajua kufanya mshene kama chai na njugu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unakutana na mwenzako huko kwa barabara, Bwana Yesu asifiwe, akikwambia mambo mbili tatu za mshene, uone hiyo mshene kuna vile inaingia mzuri, unamwambia tu wachia hapo, kesho niko ukuje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na akikuja atapata umeandaa nini? Chai na njugu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio muendelee sasa kufanya hiyo fitina vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awaondolee hiyo kitu inaitwa fitina. Bwana Yesu asifiwe. Awaondolee kabisa. Ukiona mtu amekuja kwa nyumba yako ameanza fitina, Bwana Yesu asifiwe, badilisha hiyo topic. Amen. Mwelekeze kwingine, ujue huyo ndiye anataka uendelee kuishi maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye anataka uendelee kuishi kwa hiyo single. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye anataka, Bwana Yesu asifiwe, usikae vizuri. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu amekuweka kwa fitina. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alikataa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unatoka kanisani, Bwana Yesu asifiwe, chunga sana. Wakati unachukuana na wawili watatu mnaendanisha nao, chunga kitu inaitwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaweza waambia, ingia tu kwa nyumba ya mtu wa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa sana. Haleluya. Mtu wa fitina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuachane na fitina. Bwana Yesu asifiwe. Achana na fitina, na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Atakupigania. Haleluya. Nani wako tayari kuachana kuanzia leo? Amen. Kweli wa mshene tulikuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo katana na kitu ambayo itafanya ukose baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakutetea, atakupigania, atakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa nchi ambayo tunaenda kuingia, Bwana Yesu asifiwe, si mfano na ile ambayo umetoka. Haleluya. Utafurahia na utasherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa jina la Yesu.